Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa letu hili kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili kwa upande wa tafsiri, na tukiwa bado tuko kwenye Suratul Mudaththir ambapo leo tutaondokea aya ya 31. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama ja'alna ashaban nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba wayazdada alladhina amanu imana wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minun waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun wal kafirun madha arada Allahu bihadha mathala kadhalika yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wama ya'lamu junuda rabbika illa hu wama hiya illa dhikra lilbashar. Kalla wal qamar wal layli idh adbara was subhi idha asfar innaha la ihdal kubar nadhiran lilbashar liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar. Sadaqallahu alazim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama ja'alna ashaban nari, na hatukuwafanya sisi walinzi wa motoni, illa malaika, isipokuwa ni malaika. Sio kama hivyo wanavyodhania makafiri wa Maka. Wama ja'alna ashaban nari, na hatukuwafanya sisi walinzi wa motoni, illa malaika, isipokuwa ni malaika. Kwa sababu wao waliposikia ashabi wamedhania labda ni watu mfano wa wao, kumbe ashab kwa maana ya walinzi ambao ni malaika. Imeshuka aya hii wama ja'alna ashaban nari kwa sababu ya Abu Jahali. Siku moja alisema, ya ma'shara Quraishin, enyi kundi la Makuraishi, yazamu Muhammadun anna junuda Allahi alladhina yu'adhibunakum fi nnari 19. Enyi Makuraishi, Muhammad analeta madai kwamba jeshi la Mungu litakalokwenda kuadhibu watu na kuwaingiza motoni ni watu 19. Wa antum aktharu nnasi adada, na nyinyi mna idadi kubwa ya watu, ni watu wengi. Hivyo fayajizu mi'atu rajulin minkum, watashindwa watu 100 kati yenu nyinyi, arrajulin minhum, kwa mtu mmoja tu katika wao 19 ndo watu 100, mtu huyo mmoja hamtomuweza. Hakuna atakayeingia motoni, asiwatishe wala asiwadanganye wala asiwababaishe. Hakuna mtu atakayeingia motoni. Watu 19 ndo anavyosema, maana kachukulia neno ashabi ni jamaa.
Nyinyi ni wengi, hivyo ndo watu 100 mtashindwa na mtu mmoja nyie. Ikashuka aya hii, wama ja'alna ashaban nari, na hatukuwafanya sisi walinzi wa motoni, illa malaika, isipokuwa ni malaika. Hawatowaweza kama hivyo wanavyodhania. Wama ja'alna iddatahum, na hatukuifanya ile idadi yao ya kuwataja ni 19, illa fitnatan lilladhina kafaru, isipokuwa ni mtihani tu kwa ambao waliokufuru, watadharau, wataona haiwezekani na wataendelea kupotea. Wama ja'alna iddatahum, na hatukuifanya hesabu yao, yani idadi yao hiyo kuwa ni 19, illa fitnatan lilladhina kafaru, isipokuwa iwe ni mtihani kwa wale ambao waliokufuru. Illa fitnatan lilladhina kafaru, isipokuwa iwe ni mtihani kwa wale ambao waliokufuru, waone ni kidogo na waone kwamba Muhammad ni muongo na hakuna mtu atakayeingizwa motoni. Tumefahamiana eh? Wama ja'alna iddatahum, na hatukuifanya hesabu yao hiyo ya 19, illa fitnatan lilladhina kafaru, isipokuwa iwe ni kupotea kwa wale ambao waliokufuru. Illa fitnatan lilladhina kafaru, isipokuwa iwe ni kupotea kwa wale ambao waliokufuru, kwamba waseme kwa nini wamekuwa ni 19 na watu ni wengi. Lakini liyastayqina alladhina utul kitaba, na ili wapate kuyakinisha wale ambao wamepewa kitabu. Liyastayqina alladhina utul kitaba, na ili wayakinishe wale ambao waliopewa kitabu na ambao ni Mayahudi, kwa sababu kwenye kitabu cha Taureti na hata Injili kwa wale Manaswara idadi ya malaika wa motoni ni hii hii 19. Kwa hiyo Qur'ani isije ikawa imetaja 19, kwenye Taureti kumetajwa idadi nyingine au kwenye Injili. Tumefahamiana? Liyastayqina, ili wapate kuyakinisha, yani wapate uwazi kabisa, alladhina utul kitaba, wale ambao waliopewa kitabu nao ni Mayahudi, kitabu cha Taureti, wapate kuyakinisha nini? Ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama juu ya kuwa kwao hawa malaika ni 19, ambako ni idadi sawa na ile idadi iliyo kwenye kitabu chao. Wayazdada alladhina amanu imana, wayazdada alladhina amanu, na ipate kuzidi, wapate kuzidi. Wayazdada alladhina amanu, na wapate kuzidi wale ambao walioamini imana, kiimani, kwa maana ukweli wao uwe ni mkubwa kabisa, kwa sababu idadi iliyotajwa kwenye kitabu cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani Qur'ani, imekwenda sawa na idadi iliyotajwa kwenye Taureti. Wayazdada alladhina amanu imana, na wapate kuzidi wale ambao walioamini kiimani, wapate kuzidi kuamini wale ambao waliopewa kitabu, nao ni Mayahudi. Wayazdada alladhina amanu imana, na wapate kuzidi wale ambao walioamini imani zao, kwa maana imani zao zikue na pasiwe na wasiwasi. Na walioamini hapa wa mwanzo ni katika ahlul kitabi, eh? Ahlu alkitabi tumefahamiana, wako waumini kule Mayahudi kama Abdullah ibn Salami analo kundi lake. Tumefahamiana vizuri. Wala yartaba alladhina, wala wasitie shaka wale ambao utul kitaba, waliopewa kitabu, yani Mayahudi, walmu'minuna, na wale waumini wengine wa umma huu katika idadi ya malaika hawa 19. Wala yartaba, wala wasitie shaka alladhina utul kitaba, wale ambao waliopewa kitabu, yani Mayahudi.
Hawa wanaotajwa hapa mara ya pili ni katika hawa Makureshi, yani watu wa Maka na wengine wale watakaokuwa wameamini. Waliyakula, na wapate kusema, alladhina fi qulubihim maradhun, wale ambao ndani ya nyoyo zao mna maradhi, kwa pale Madina. Sasa waliyakula, na wapate kusema, alladhina, wale ambao fi qulubihim maradhun, ndani ya nyoyo zao mna maradhi, yani mna maradhi ya shaka kwa pale Madina. Walkafiruna, na makafiri wengine kwa kule Maka waseme, madha arada Allahu bihadha mathala, ndo amekusudia nini Mwenyezi Mungu kwa mfano huu kusema malaika wa motoni ni ashabi wa motoni ni 19. Wadharau hii idadi ili wapotee. Mfahamiana. Waliyakula alladhina, na ili waseme pia wale ambao fi kulubihim maradhun, ndani ya nyoyo zao mna maradhi, yani mna shaka ya ukweli huu ulio ndani ya Qur'ani, wakiwepo pale Madina. Lakini walkafiruna, na makafiri wa Maka nao waseme, madha arada Allahu bihadha mathala, amekusudia nini Mwenyezi Mungu kwa mfano kama huu, kwamba watu ni wengi alafu wote wadhibitiwe na idadi ya 19, wadhibitiwe na malaika 19. Malaika wao wana nguvu kiasi gani? Ambapo wale makafiri wa Maka wao walikuwa wanadhania ni watu wale. Kadhalika basi, kama hivyo ambavyo amepotea yule mwenye kuipinga idadi hii na kuidharau, na akaongoka yule mwenye kusadiki idadi hiyo na akaona inatosha. Yudhillu Allahu man yashau, humwachia Mwenyezi Mungu kupotea amtakiaye. Yudhillu Allahu man yashau, humwachia kupotea Mwenyezi Mungu amtakiaye. Mungu hampotezi mtu kwa sababu ingelikuwa amemwonea, na Mungu hana sifa ya kuonea, bali mwanadamu amepewa kitu hiari. Kwa hiyo chaguo lake ikiwa ni kutokuamini au kufanya madhambi, Mungu anamwachia huko, kwa sababu ndiko alikochagua, ndiko alikopenda. Kwa hiyo hapa hutafsiriwa yudhillu Allahu man yashau, humwachia Mwenyezi Mungu kupotea yule amtakiaye kupotea, wayahdi, na humwongoza man yashau, yule anayetaka kumwongoza, ambaye na yeye mwenyewe kawa tayari kakusudia awe mwema, kwa sababu Mungu humwafikisha na humwongoza awe ni mwema. Wama ya'lamu junuda rabbika, na hapana yeyote anayejua jeshi la Mola wako, yani malaika wa Mola wako katika nguvu na wingi, illa hu, isipokuwa ni yeye mwenyewe tu. Wama ya'lamu junuda rabbika, na hapana anayejua majeshi wa Mola wako, nao majeshi hawa ni malaika, kwa upande wa nguvu zao, kwa upande wa wingi wao, illa hu, isipokuwa ni yeye mwenyewe tu. Wama hiya, na haukuwa huo moto uliotajwa hapo wa Sakar, ambao haubakishi nyama wala mifupa, illa dhikra lilbashari, isipokuwa ni ukumbusho kwa binadamu, kwamba akumbuke yeye endapo atamwasi Mwenyezi Mungu atakwenda kukutana na moto kama huo. Wama hiya, na haukuwa moto huo wa Sakar ambao umetajwa hapo nyuma, illa dhikra lilbashar, isipokuwa ni ukumbusho kwa binadamu, kwamba akumbuke endapo akamwasi Mola wake, endapo hakumwamini Mola wake, atakwenda kukutana na moto wa Sakar. Kalla, sivyo hivyo, sivyo hivyo wanavyodhani, wala sivyo hivyo wanavyosema. Walqamari, na hapa kwa mwezi. Mungu anasema walqamari, na hapa kwa mwezi, wallaili, na kwa usiku, idha adbara, wakati unapotoweka. Wallaili, na kwa usiku, Idha adbara, wakati unapokuja baada ya mchana. Hii ndio iko wazi zaidi. Wallaili, na kwa usiku, idha adbara, wakati unapokuja baada ya mchana. Wasubuhi, na kwa asubuhi, idha asfara, wakati kunapopambazuka kukaa kweupe, yani idha asfara, wakati inapodhihiri. Wallaili, na hapa kwa usiku, idha adbara, wakati unapokuja baada ya mchana. Mchana umetoweka, unakuja usiku. Mungu ameapia mahali pale, yeye ndiye anajua pana haki gani ya kuapiwa. Wasubuhi, na kwa asubuhi, idha asfara, wakati inapodhihiri. Idha asfara, wakati inapodhihiri kukawa kweupe. Innaha, hakika moto huo wa Sakar, la ihda alkubari, ni moja katika balaa kubwa, wasiudharau hata kidogo. Innaha, hakika moto huo, la ihda alkubari, ni mojawapo katika balaa kubwa. Huo moto sio wa kawaida. Kalla, sivyo hivyo. Walqamari, na hapa kwa mwezi. Wallaili, na kwa usiku. Idha adbara, wakati unapokuja baada ya mchana. Idha adbara, wakati unapokuja baada ya mchana. Wasubuhi, na kwa asubuhi. Idha asfara, wakati inapodhihiri. Wasubuhi, na kwa asubuhi. Idha asfara, wakati inapodhihiri. Tumefahamiana kwa maana wakati kunapokuwa kweupe kwa lugha nyingine. Wasubuhi, na kwa asubuhi. Idha asfara, wakati kunapokuwa kweupe. Innaha, hakika moto huo wa Sakar, la ihda alkubari, ni mojawapo katika balaa kubwa. Nadhiran, ni maonyo huo, lilbashari, kwa mwanadamu, kwa maana aonyeke, aogope kwa kujua kwamba mwenye kumwasi Mungu atakwenda kukutana na moto wa aina hiyo. Liman shaa, kwa yule anayetaka, minkum, kati yenu nyinyi, an yatakaddama, kutangulia kwenye kheri, au yataakhara, au kuchelewa kwenye kheri na akaenda kwenye shari. Liman shaa, kwa yule anayetaka, minkum, kati yenu nyinyi, an yatakaddama, kutangulia kwenye kheri, au yataakhara, au kuchelewa kwenye kheri na akaenda kwenye shari. Liman shaa, kwa yule anayetaka, minkum, kati yenu nyinyi, an yatakaddama, kutangulia kwenye kheri, au kwa tafsiri nyingine kutanguliza kheri, kwa maana ile ingie peponi, au yataakhara, au kuchelewesha kheri na akatanguliza ya shari, ndio au kuchelewa kwenye kheri na kwenda kwenye shari. Nadhiran lilbashari, ni maonyo kwa binadamu, au ogope moto huo ambao la tubqi wala tadhar, auachi nyama wala mifupa. Lawahatun lilbashari, unaunguza kabisa ngozi za kichwa au ngozi za mwili, unaunguza ngozi za mwili, auogope. Liman shaa, kwa yule anayetaka, minkum, kati yenu nyinyi, an yatakaddama, kutangulia kwenye kheri, yani kutanguliza kheri ili aende peponi, au yataakhara, au kuchelewesha kheri na kutanguliza shari. Achague moja, atangulie kwenye kheri, yani afanye mambo ya kheri au kukane na moto huo, au atangulize shari hadi akutane na moto huo. Angalie kheri yake mwenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wama jaalna ashaba nnari, na hatukufanya sisi hao walinzi wa motoni, illa malaika, isipokuwa ni malaika. Wama jaalna iddatahum, na hatukufanya sisi idadi yao hiyo ya 19, illa fitnatan lilladhina kafaru, isipokuwa iwe ni mtihani kwa wale ambao waliokufuru. Watajaribu kubeza na kusema hayo waliyosema kwamba nyinyi ni wengi, hao watu wa motoni anaodaia Muhammad ni 19, hivyo nyinyi kila watu 100 watashindwa na mtu huyo mmoja. Kauli ya Abu Jahli laanatullahi alayhi. Wama jaalna iddatahum, na hatukufanya sisi idadi yao hiyo ya 19, illa fitnatan lilladhina kafaru, isipokuwa hiyo ni mtihani, yani hiyo ni kupotea kwa wale ambao waliokufuru. Watapotea kwa hapo hapo, wadharau na waseme hakuna mtu atakayeweza kuingizwa motoni, kama tulivyoona Abul Ashuddi, yeye amesema atapiga kwa bega tu idadi kadha, bega la kulia ondosha huko, na idadi na waliobakia napiga kwa bega la shoto, au kwa riwaya nyingine wengine ataweka nyuma huku piga mateke ngumi, na wengine mbele, kwisha, hakuna mtu atakayeingia motoni. Asiwadanganyeni Muhammad, wanaambizana hivyo sallallahu alaihi wasallam. Liyastaiqina alladhina utul kitaba, na ili wayakinishe wale ambao waliopewa kitabu, ibainike kwao ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kwenda sawa na yale yaliyo ndani ya kitabu chao cha Taureti. Wayazdada alladhina amanu imana, na wapate kuzidi wale ambao walioamini kiimani, kwamba imani zao ziwe ni za juu, na wapate kuzidi wale ambao walioamini kiimani katika wale waumini wa ahlu kitabi kama kina Abdillahi bin Salami na kundi lake. Izidi imani yao kwa yale aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanakwenda sawa na yale yaliyo kwenye kitabu chao kwa idadi hii ya malaika wa motoni. Wala yartaba alladhina utul kitaba, wala wasitie shaka wala wasitie wasiwasi wale ambao waliopewa kitabu, yani Mayahudi hao, walmu'minuna, na waumini tena waliobakia wasiokuwa Mayahudi tena, juu ya idadi ya malaika hawa wa motoni. Waliyakula, na ili wapate kusema, alladhina, wale ambao fi qulubihim maradun, ndani ya nyoyo zao muna maradhi. Waliyakula, na wapate kusema, alladhina, wale ambao fi qulubihim maradun, ndani ya nyoyo zao muna maradhi, yani mna shaka katika wale walioko Madina kule, walkafiruna, na makafiri wengine walioko Maka, wapate kusema madha arada Allahu bihadha mathala, amekusudia nini Mwenyezi Mungu kwa mfano kama huu? Watu ni wengi kuwatajia watu wa ashabi nari kuwa ni 19, wabeze hiyo idadi na wadanganyike, wajidanganye pia kusema kwamba hakuna yeyote atakayeingizwa motoni. Kadhalika basi, kama hivyo walivyopotea wale wanaopinga idadi hiyo na kusema ndio idadi gani, kubeza. Yudhillu Llahu man yashau, humwachia kupotea Mwenyezi Mungu amtakiaye, wa yahdi man yashau, na humwongoza yule amtakiaye kuongoka. Wama ya'lamu junuda rabbika, na hapana anayejua jeshi la Mola wako, yani malaika hao, kwa upande wa nguvu na upande wa idadi, illa hu, isipokuwa ni yeye mwenyewe Allah. Wama hiya, na haukuwa moto huo wa Sakar, illa dhikra lilbashar, isipokuwa ni ukumbusho kwa viumbe. Wakumbuke kwamba wameandaliwa moto iwapo hawataamini, hawatamkubali mtume ambaye anatambulisha uwepo wa Mungu na uwepo wa Qur'ani. Kalla, hapana, kwa maana siyo hivyo. Walqamari, na hapa kwa mwezi, Siri kubwa ule. Walaili, na kwa usiku, idha adbara, wakati unapokuja baada ya mchana, na kwa usiku wakati unapokuja baada ya mchana. Wasubuhi, na kwa asubuhi, idha asfara, wakati inapodhihiri. Na pia pale asubuhi inadhihiri, yani kunakuwa kweupe. Mungu anapapia pale, pana siri kubwa sana ambayo sisi hatuijui. Innaha, hakika moto huo wa sakaru, la ihdal kubari, ni mojawapo katika balaa kubwa. Nadhira, ni maonyo huo, lilbashari, kwa viumbe. Nadhiran ni maonyo, lilbashari, kwa viumbe, wamwogope Mungu, ameandalia moto kama watamwasi. Liman shaa, kwa yule anayetaka, minkum, kati yenu nyinyi, an yatakadama, kutangulia kwenye kheri, au yataakhara, au kuchelewa kwenye kheri na kwenda kwenye shari. Kwa hiyo hapa tutaweka kwa siku ya leo. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'an wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala